Imepata majina ya Wazambia wawili ambao inawaandaa kuwa mbadala wa Luis Jose ambaye dili lake la kuuzwa pesa nyingi liko kwenye mstari. Kuna mipango inaendelea kimya kimya ndani ya Simba, na kama timu mbili za Morocco na Misri zitafika dau la shilingi bilioni 2 na ushee, wekundu hao watamuuza Luis kiroho safi kabisa. Wazambia wawili washambuliaji, Moses Phiri anayecheza Zanaco ya Zambia pamoja na Justin Shonga anayekipiga Cape Town FC ya Afrika Kusini, ndio mmoja wao anapewa nafasi kubwa kuchukua nafasi ya Luis, lakini dili likikwama wataangalia njia mbadala ya kuwapata wachezaji hao. Kuhusu Phiri na Shonga, majina yao yanajadiliwa, ila wengi wanaonekana wakiwakubali, na ila tunachoangalia sasa ni idadi ya wachezaji wa kigeni 10 ambao wapo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ambacho kipo ni kwamba huenda wakamtoa kwa mkopo Perfect Chikwende na nafasi yake akaingia kiungo mmoja kati ambaye kocha anamfuatilia au mmoja kati ya Phiri na Shonga. Ili kukamilisha dili la Phiri au Shonga, tunasubiri kama Luis tunaweza kumuuza kwa dili la maana ambalo halitakuwa chini ya dola za Kimarekani 700,000, ambapo ni zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania mpaka dola milioni 1, na mshahara mzuri tunaweza kumwachia akatafute changamoto mpya na nafasi yake ndio inaweza kuzibwa na nyota hao wawili. Alidokeza akizungumza na Dream Online katika kupeana taarifa mbalimbali za usajili wa wachezaji katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya kutotaja timu zinazomwania Luis, lakini alisisitiza kwamba kuna dili kadhaa nzuri ziko mezani, wanaendelea kuelewana na hizo timu. Kama mambo yakikaa kwenye mstari, watamwachia star huyo na kuvuta mmoja kati ya Shonga au Phiri ambao wote ni moto na kocha Didier Gomes anawajua. Taarifa nyingine kutoka Afrika Kusini zinasema kuwa Shonga huenda akaachana na Cape Town kwa kulazimisha kuvunja mkataba wake kwa sababu ya kutokuwa kipenzi cha kocha wa timu hiyo. Wachambuzi kadhaa wamekuwa wakiwasihi Simba au wekundu wa Msimbazi Simba kusajili kiungo mwenye uwezo wa kucheza namba 8 badala ya kuwatumia zaidi Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Erasto Nyoni na Jonas Mkude ambao wote kiasili ni wakabaji sio washambuliaji. Simba imepanga kufanya usajili makini kuimarisha kikosi chao ambacho kimeishia kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu ambapo waliweza kutolewa na Kaizer Chiefs kwa mabao 4-3 katika michuano yao hiyo miwili ya robo fainali. Cha msingi tuandikie maoni yako hapo ndani ya Dream Online, sisi tutapita nayo muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.